Nataka nikwambie mtu uliyemo humu ndani, hata wanaonisikiliza kwa njia ya runinga, hakuna mtu aliyeumbwa masikini. Kitu gani kikufanye maskini? Ni dhuluma ya shetani peke yake. Na leo nataka nikuombee kwa jina la Yesu, hivyo vifungo vinavunjika. Bwana akakuinue ili umtumikie. Wale wanaosema yuko wapi Mungu wako, wamuone Mungu sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono juu namna hii, sema amen. Kila unachokianzisha basi kisaidie, saidie maisha yasogee. Kinazimika kwa spidi yani ya 4G, kama taa inavyozimwa pa. Lakini Biblia inaendelea inasema, wala hakuna mwisho wa magari yao. Hakuna mwisho wa magari yao. Lakini tumekawirishwa kuyachukua kwa sababu kuna maumbo yanayosimama kwa falaki za kipepo kuzuia tusiyapokee. Kuna mwingine hapa, hiki ninachoongea kimefanyika siku si nyingi kwenye maisha yako. Yaani ulikuwa na kazi nzuri, pesa nzuri, maisha ya furaha, from nowhere to magonjwa, magonjwa ya ajabu ajabu, mikosi, vita, ajali ajali, vitu gani, hela zote fye na kila kitu umeuza, umebaki unaangalia vitu tu kama hasara tu. Hebu sema kwa jina la Yesu, wachawi waliofunga maisha yetu hawatayafunga tena.
Wachawi waliofunga maisha yetu Hawatayafunga tena.
Ninaelekeza damu ya Yesu hata kwenye familia yetu, kwa ndugu zangu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Elekeza damu ya Yesu hata kwenye familia yetu, kwa ndugu zangu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Amen.
Kwa nini tusimiliki vitu vyetu? Watu wanaabudu kazi za mikono yao, wanapanga maisha ya watu yaweje kwa kuwatengenezea mahirizi, machupa. Wamewekwa nyota ndani ya chupa. Uko limitation ya kishetani, kila unachofanya uchomoki. Unaweza ukawa na kesi ya kwako, haki ya kwako, ushahidi wa kutosha, lakini unafika kwenye hukumu, mama we, yani reli inapinda, unaona hiyo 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 hiyo. Kitu gani kimefanyika? Mafundo. Mtu mnyonge huinamishwa. Mchawi sasa mwenye yale anatawala. Siri ya muhuri wa maumbo ndio unaowapa wachawi jeuri. Wakikuona umeanza shule, wanasema anajifanya anasoma, kama atamaliza hiyo shule tutaona. Na unajikuta